Asilimia kubwa ya Watanzania inadaiwa bado wanaamini katika ushirikina, hali inayodaiwa kuchangia kudumaza maendeleo nchini. Kutoka mkoani Kilimanjaro, Elia Kimani anaarifu.
Ni asilimia inayotajwa na mbunge wa jimbo la Vunjo James Mbatia katika sherehe za kustaafisha rika kutoka jamii ya wafugaji ya Wamasai katika kijiji cha Mawala, kata ya Kahe, wilaya ya Moshi, huku pia mchungaji wa kanisa KKKT usharika wa Naisinya Joshua Laiza akiasa jamii hii kuacha kupoteza muda mwingi na kujichelewesha maendeleo kutokana na kuamini katika ushirikina, hususan kufanya mila zao kwa waganga wa kienyeji.
Zaidi ya asilimia 93 tunaamini kwenye ushirikina, na ndio tunaongoza katika bara la Afrika. Na wazee wangu nawaombeni tonde tonde, kama una ng'ombe wako 1000, una ng'ombe wako 400, uza hapo ng'ombe 10, mpeleke mtoto shule. Na hali kadhalika sisi wa Tanzania viongozi, anzia kwenye vijiji, Mheshimiwa Rais, wote kwa pamoja tukishirikiana tukampa upendo mama Tanzania, Tanzania itakuwa nchi salama na nzuri zaidi.
Tumefanya hivyo maana waganga baada ya tukio kama hili huwataka wale waliofanyiwa huduma hili ulipa ng'ombe 49 mara wakili 49 ni ng'ombe 2401, na sasa ni mwisho, ni wakati wa Kristo, vijana na Wamasai wa Kikristo kustaafishwa Kikristo bila miungu ya dunia.
Nalo rika la Ilmirishi ambalo ndilo linalostaafishwa na kuacha kufuata miko mbalimbali walizokuwa wanafuata hapo kabla na hatimaye kuacha mamlaka ya Kimurani kwa rika la Kimayani, wameiomba serikali kusaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazokabili kijiji cha Mawala ikiwemo ukosefu wa nishati muhimu ya umeme pamoja na huduma za kiafya na kulazimika kufuata huduma hizo umbali mrefu wa zaidi ya kilomita 18.
Ukarabati wa shule yetu ya msingi Mawala. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule hii ina madarasa yaliyokamilika ila madarasa yote yanahitaji ukarabati mkubwa.
Zaidi ya vijana 140 ndio wanastaafishwa rika kutoka kabila hili la Wamaasai. Kutoka hapa katika kijiji cha Mawala, wilaya Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, mimi ni Elia Kimani wa Channel 10.